Leo Julai 13, 2022, Mwenge wa Uhuru umekabidhiwa rasmi wilaya ya Misungwi Mwanza, ambapo umekimbizwa kilomita 75.3 na kupitia miradi 7 yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 3.12. Ukiwa wilaya ya Misungwi, mwenge huo wa Uhuru pamoja na kukagua miradi mingine, pia umekagua na kuzindua kituo cha afya Usagara pamoja na chuo cha afya Makwish kilichogharimu zaidi ya bilioni 1 na milioni 100.
Kwanza kabisa pongezi sana kwa mabwana wawili, Mark na ndugu yake Wish. Kazi nzuri sana ndugu zangu, mmefanya kazi moja nzuri sana ya heshima. Kwa sababu kwa kweli mnastahili pongezi, sio kazi ndogo. Ukiwa huku nje ndugu zangu, mwezi mkanielewa, ilo uko ndani ndio utaelewa kweli jamaa nini wanakifanya. Hongereni sana, endeleeni na mshikamano huo huo, endeleeni kulijenga taifa lenu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzuri mwingine wa uwekezaji, kwanza wameendelea kuunga sera ya Mheshimiwa Rais, swala zima la uwekezaji, jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa sababu ni chuo, kuna watu Tanzania kadha wa kadha watapata elimu hapa, tayari kupata madaktari wa kutosha kwa kutusaidia. Sambamba na Watanzania baadhi watapata ajira hapo, wataajiriwa hapo, watakuwa ni walimu. Haya, wangapi watakuwa madaktari? Siwacheki madokta hao bwana. Safi, madokta oye. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa uzuri huo wa mradi huu hapa, kwa kweli Mwenge wa Uhuru unaridhia kuweka jiwe la msingi, mradi ujengwe, ukamilike, Watanzania waanze kupata elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuzungumza hayo, Mwenge wa Uhuru umeridhia kuweka jiwe la msingi na tutapata kidogo picha na Mwenge wetu wa Uhuru kwa mabwana wawili kwa kazi nzuri iliyofanya kama heshima. Hiyo picha tutaichukua, wataenda kuiweka wenyewe wanapo, kama ni kwenye ofisi ya administration kule sawa, kama kila mmoja ataenda kuweka dining room kwake pale sio mbaya.
Wazo la kuja kwake limeanza tangu 2019, ambapo mimi na mwenzangu kama mnavyoona kwenye jina la chuo kuna Mark, kuna Wish. Wish ndo mimi hapa ninayeongea na ninyi leo. Tulikutana pamoja tukaja na wazo la kutengeneza taasisi ambayo itatoa mchango kwa taifa kwenye kuandaa wataalamu katika sekta ya afya. Ndipo tukaja na wazo la kutengeneza chuo cha afya. Kama nilivyosema, wazo la ujio wake ilianza tangu 2019, kwenye baada ya kuamua kulichukua hili eneo na kuanza maandalizi kwa ujumla, kutengeneza michoro mizuri. Sisi kama waanzilishi, sisi kama wakurugenzi wa hii taasisi tumeweka kwamba ifike mahara tuilete dunia hapa, watu waweze kuja kujifunza Tanzania, sio Watanzania kutoka Tanzania kwenda kujifunza kwenye mataifa mengine. Tunahitaji tuwe na mashirikiano na vyuo vikubwa vya nje ambapo wanafunzi wetu watapata fursa ya kwenda kujifunza na wataalamu wa kule wawe na uwezo wa kuja kufanya tafiti kwetu na kutengeneza mashirikiano ambayo yatatoa mchango kwa taifa hili katika sekta ya afya.
Chuo hiki kinaongozwa kwa kufuata misingi ya serikali, kwa maana ya kwamba chuo kimesajiliwa na NACTVET ambayo ndio msimamizi mkuu wa vyuo vya kati, na kupata usajili huo lazima uwe na sera na taratibu nzuri za kuajiri wafanyakazi. Tunatoa wito sio kwa wananchi tu, lakini kwa vijana waliomaliza vyuo vikuu wenye taaluma za afya, wenye taaluma za ualimu, utaalamu mbalimbali waje hapa kuomba kazi, kwa sababu chuo hiki kinaenda kupanuka kama mnavyoona. Lengo letu sisi kuwa ni chuo cha kimataifa. Kwa hiyo chuo cha kimataifa tutahitaji wafanyakazi vijana katika fani mbalimbali za afya na sayansi shirikishi.